الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Usieni kama vile ambavyo ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah, na hivyo hivyo kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika wenye kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hao wamefaulu. Hivyo hivyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukutana hapa katika markazi yetu Al-Markaz Mubarak, Markaz Umar bin Khattab, iliyopo hapa katika mitaa ya Pwani na Twiga. Habari ni neema tena iliyokuwa kubwa, na hivyo hivyo shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukusanya tena katika vikazi vya kiilmu, majalis al-ilmiya, hizi vikazi vya kiilmu katika kusoma kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuijua dini. Kwa kweli hii na vile vile ni neema. Sasa inatupasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia neema hii ya kuwa sisi min talabati al-ilmi ash-shar'i, ni watu ambao tunajishughulisha kutafuta ilmu ya sheria. Darasa yetu ni darasa ya hadithi, darasa ya hadithi kama ilivyokuja katika tangazo siku ya Ijumaa. Na darasa hii tutasoma kitabu Sahihi Muslim, Sahih Muslim ambayo mwenyewe ameita Al-Musnad Sahih, lakini ishtahara baina al-ulama bi Sahihi Muslim. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala ndio mwandishi wa kitabu hiki. Kwa ndani yake hapa zilizomo ndani ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo Imam Muslim amezisikia hadithi hizi kutoka kwa baadhi ya mashehe zake na wao vile vile kutoka kwa mashehe zao. Hivyo hivyo anitabi'i anisahaba ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani Imam Muslim hizi hadithi alizoziweka humu amezisikia Isnadi, yani mapokeo kama vile alivyopokea masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye amepokea kwa isnadi, yani si habari za kufikirika kwamba alifikiria kisha akatunga, bali amekiandika kile ambacho alichokisikia kilichosikika kikasikika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana vitabu kama hivi huitwa vitabu vya asili vya hadithi. Vitabu vya asili vya hadithi viko vingi. Hiki kikitambuliwa na Sahih al-Bukhari, hiki kinatambuliwa na Sahih al-Bukhari ambacho anakifundisha Sheikh wetu Muhammad Baidu katika msikiti wa China Plaza siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiki ndio kitabu ambacho tutakisoma. Ndani yake kuna maneno, kuna afali na kuna sunani na ayyamu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni nini? Hadithi Maulana ameelezea, huwa ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawli au fi'li au taqriri au sifa. Hadithi ni kila kile ambacho kilichoegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni kauli au kitendo au takriri. Yani takriri, jambo lilifanyika mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi lile jambo akalikiri, hiyo ni takriri. Ina maana hakufanya yeye, alifanya fulani bihadharatihi sallallahu alaihi wasallam, kuwepo kwake Mtume sallallahu, basi hiyo ni takriri. Au sifa. Sifa ni zile ambazo zinazomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake za kimaumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri, Mtume sallallahu alivaa nguo ya aina kadha siku moja akapendeza sana. Mtume sallallahu hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi. Hizi ni sifa za kimaumbile, si maneno ya Mtume, si matendo yake, bali sahaba anaelezea ule wajihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nayo inakuwa ni hadithi. Au sifa ya kitabia, al-khuluq, kitabia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa la yu'inu ala ta'am, mfano akitii dosari chakula, mfano chakula kimewekwa mbele yake kikawa hakikumridhisha, basi yeye hatokula, lakini hatokitia dosari. Labda hiki chakula kina chumvi nyingi bana, hiki chakula hakina chumvi. Akipenda anakula, asipopenda hali. Basi nakusema ili kuachia mtu mwingine huenda akakila. Wewe unaweza kuona na chumvi nyingi, lakini mwingine anaona ni hii chumvi ndio mara yake. Sasa maelezo kama haya kutoka kwa anayoeleza si maneno, si vitendo, si takriri, wala si sifa ya kimaumbile, bali ni sifa ya kitabia. Kwa haya yote ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo baadhi ndio hizi ziko ndani ya Sahihi Muslim na baadhi ziko katika vitabu vingine vya asili vya hadithi. Nini tofauti kati ya hadithi nabawi ambayo ndio hadithi nabawi na Qur'an al-Karim? Qur'an al-Karim huwa kalamu Allah al-munazzal ala nabiyhi sallallahu alayhi wasallam al-muta'abbad bi tilawatihi wa ghayr makhluq. Kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, maneno ambayo yameshushwa kwa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyasoma hayo maneno ni ibada, na hayo si kiumbe, bali ni maneno ya Allah. Kuyasoma ibada vipi? Ukisoma mfano alhamdulillahi rabbil alamin, kila herufi moja unapata thawabu 10. Mfano alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hii Alif lam ni herufi tatu, alif na harf wa lam harf wa mim harf. Kwa hiyo unapata thawabu 30. Ambapo jambo hili katika hadithi za Mtume sallallahu halipo. Yaani ukisoma hadithi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, au ukisoma ad-du'a huwa al-ibada, Mtume anasema sana dua ni ibada, upati thawabu katika kile herufi, bali wewe thawabu zake utapata katika mjumuiko wa lile jambo unaloliendea. Hii ni tofauti ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingine ndio ile kwamba hadithi zimeegemezwa kwa Mtume sallam katika matendo yake, matamko yake, sifa zake, au kukiri kwake baadhi ya mambo yaliyofanyika mbele yake. Kwa hada tofauti ya Qur'an na hadithi. Na hadithi kuna hadithi nabawi na hadithi al-Qudus. Hadithi nabawi na hadithi al-Qudus. Hadithi al-Qudus ni ile ambayo huwa lafdhuhu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma'nahu min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila ghayru dhalika, kwamba hadithi al-Qudusi yale matamko imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile maana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maulama wakaita hadithi al-Qudus. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala. Mtume sallam anasema katika yale ambayo anayepokea kutoka kwa Mola wake. Kwa hapo kuna vitu vitatu. Kuna Qur'an, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithu nabawi, ni maneno na matendo na mambo yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna hadithi al-Qudus. Hadithi al-Qudus ziko sambamba na hadithi, lakini hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anazungumza anazinasibisha moja kwa moja kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kama katika hadithi maarufu, ya ibadi inni haramtu dhulma fala tadhalamu, enyi waja wangu mimi nimeharamisha dhulma, msidhulumiane. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni hadithi al-Qudus. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam rawa an rabbih, ameyapokea kutoka kwa Mola wake. Tuko pamoja hapa eh? Kutofautisha. Haya, hadithi ni qismun min qismai al-wahyi. Hadithi ni moja ya wahyi katika machipuko mawili ya sheria. Sheria yetu ya Uislamu inategemea Qur'an na inategemea hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si tumefahamiana? Kwa sheria ya Kiislamu katika mambo ya itikadi, katika mambo ya ibada, katika mambo ya muamalati inategemea Qur'an. Hivyo hivyo inategemea hadithi. Kwa maana kuna mambo yapo ndani yameamrishwa ndani ya Qur'an na kuna mambo yameamrishwa ndani ya hadithi. Mfano ambayo yameamrishwa ndani ya hadithi ya kuona ni kwamba zakatul fitri, hakuna aya ya wazi inayoonyesha juu ya uwajibu wa kutoa zakatul fitri, bali kuna hadithi ya Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada alaina zakatul fitri, ay sadaqatul fitri. Mtume sallam ametufaradhishia zakatul fitri, ambapo Waislamu wote leo hii hilo jambo halina nini, halina mgogoro juu ya uwajibu wa zakatul fitri kwa yule atakayekuwa na chakula siku ya sikukuu yeye na familia yake, ile ziada anatakiwa aitoe. Kwa maana hiyo sheria hadithi ni masdari at-tashri'. Baadhi ya watu wanasema masdaru thani, chimbuko la pili, lakini ulama muhaqqiquna wanasema kwamba ni chimbuko katika machimbuko mawili, ni masdarai Sheria, kwamba sheria ya Uislamu inategemea Qur'an, inategemea nini? Inategemea maneno na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwayatu alhadithi. Na vipi sasa hadithi zilivyohama? Kama tulivyosema, hadithi wa kwanza kabisa kusikia au kuona hadithi ni maswahaba ridwanullahu ta'ala alayhi. Kwa lugha nyingine tunasema ni wale wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au wale ambao walioishi, waumini walioishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifahamiana, hao ndio mwanzo ambao hawa kama ilivyo ni kwamba as-sahabi kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala imani. Sahaba ni kila yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini Mtume sallallahu na akafa aliyakuwa Muislamu, huyu ni sahaba. Na mtu akakutana na Mtume sallallahu akamwamini na akaenda na imani yake akafa aliyakuwa Muislamu, huyu ni sahaba. Kwa maana kuna watu walikutana na Mtume sallallahu hawakumwamini, kina Abu Jahal, kina Umayya bin Khalaf na wengineo wengi sana. Kwa hiyo hawa hawahesabiki kuwa ni nani? Hawahesabiki kuwa ni masahaba. Sasa kizazi hiki cha masahaba hawa ndio waliotupokelea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani Mtume sallallahu akishushiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanasikia, ima wanaandika, ima wanahifadhi katika vifua vyao. Kwa maana hiyo hadithi zilihama kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia kwa masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 11 mwezi wa 3 tarehe 12 siku ya Jumatano alipokufa Mtume sallam. Ina maana sasa masahaba wakawa dini hii wanaitekeleza kwa mujibu wa yale mafundisho yaliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. La kwanza kabisa walotekeleza masahaba ni kuhusu kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutamzika wapi? Mwisho kwa maneno ya Mtume sallam, nahnu ma'ashara al-anbiya, kwamba sisi kusanyiko la mitume huzikwa pale tunapokufia. Basi wakachimba kaburi pale chumbani, baada ya kumuosha wakamtoa kitandani na wakamstiri katika kaburi. Ambayo haya mafundisho haya waliyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si tunafahamiana eh? Kisha baada ya Mtume kufa, kuna watu waliingia katika Uislamu Mtume kashakufa, na kuna watu walikuwa ni Waislamu lakini walikuwa hawajamuona Mtume sallam, walikuwa hakuja. Wengine wanafika Madina na Mtume kashakufa, wanaingia jioni Madina na Mtume amekufa, walisilimu huko walikotoka. Hawa si masahaba, kiwatia katika kundi la at-tabi'un. Masahaba kama masahaba katika maisha yao ya kawaida na maisha yao ya kutafuta dini, wanatumia mafundisho ya Mtume sallama kuwaelekeza watu wao na wanafunzi wao ambao wakijulikana kama matabiina. Hapa tunaona hadithi, Qur'ani na hadithi vinaama sasa, vinatoka kwa masahaba vinaingia katika kizazi kingine, kizazi cha matabiina. Tuko pamoja? Hivyo hivyo ikawa hadithi zinaama kwa utaratibu huo mpaka kufika mwishoni mwa karne ya kwanza, Al-Imam Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, yeye akaamrisha kwamba zile hadithi zikusanywe, sababu Qur'ani ilikuwa ishakusanywa kipindi cha Uthman ibn Affan, na kipindi kwanza kipindi cha Bakari, kisha kipindi cha Uthman ibn Affan, na ikaamrishwa ubakie msahafu mmoja ambao ndio huu tunaosoma, ndio inaitwa rasmi Uthman. Kwa hadithi ikaenda mpaka katika mia ya kwanza mwishoni, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala akaamrisha Kuongeza na karatasi zingine. Hali hiyo ikaenda mpaka kina zama za kina Imam Maliki rahmatullahi ta'ala alayhi. Imam Maliki yeye akaandika kitabu chake Al-Muwatta, wanasema ndio kitabu cha kwanza kuandikwa kilichokusanya hadithi tupu pamoja na aqwali tabi'in na fatwa zao, ikawa ni kitabu kimoja. Kisha akawapitishia masheikh Madina wakipitie wote, wakakiafiki maulamaa wa Madina wote, mwisho kikaitwa Muwatta, ay muwafaq, yani maulamaa wamekiafiki kwamba yale yaliyokuwa mule ni mambo sahihi kabisa. Sisi tunafahamiana. Kwa hapo sasa hadithi zikawa zimeanza kuandikwa katika vitabu kwa pamoja. Kwa pamoja. Hivi ndivyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyohama kutoka kizazi kwenda kizazi kingine, mpaka katika kizazi hiki cha maulama kina Imam Muslim, kina Imam tumesema al-Maliki, Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idrisi na wengineo, mpaka ilipofika zama za kina Imam Muslim ambao ni karne ya pili. Kwa karne ya pili jambo hili likashtadi zaidi, karne ya pili mwishoni na karne ya kwanza na karne ya tatu, na hadithi zikawa zimekusanywa sehemu moja. Katika ukusanyaji huu huku mwishoni huku, kabla ya kuzita vitabu sasa, kukawa na utaratibu maulama wameuweka, ambao maulama wa kitabiina ambao wanafunzi wa maswahaba, kwamba unapokuja na hadithi haiwezi kuandikwa isipokuwa kuhakiki ukweli wa yule kila ambaye ameisikia hadithi hiyo. Mfano wewe umeleta hadithi, sababu nimesikia, unaangaliwa ule uadilifu wako na ule ukweli wako na ile hifadhi yako na umakini wako. Kisha wewe umemsikia nani? Nani ulomsikia wewe? Mtume ukumuona, umemsikia nani? Ima umemsikia tabi'i fulani au umemsikia sahaba fulani au tabi'i tabi'i fulani. Ikiwa ni tabi'i au tabi'i tabi'i, wanaangaliwa wale uadilifu wao ukoje. Ikiwa uadilifu wao ni sawa sawa, basi udhibitiwa uwepo. Tuja kuona mbele huko masuala ya isnadi. Kwa hiyo mwisho baadaye utaratibu huu ukatumika kuitwa ilmu mustalah alhadithi. Baada ya zama kwenda tena katika karne ya tatu kuingia karne ya nne, ikapata jina ikaitwa mustalah alhadithi, kanuni na utaratibu wa namna ya upokeaji wa hadithi na kina nani wanastahili kukubaliwa taarifa zao. Sisi tuko pamoja hapa? Haya, hukumu ya kufanya kwamba hadithi ni moja ya machimbuko ya sheria, zimekuja aya nyingi sana kuonesha hayo ndani ya Qur'an, lakini nitaashiria baadhi kutokana na muda, najaribu kufupisha ili tusichukue muda mrefu, kwa sababu yanakuwa marefu sana. Qala Allah Ta'ala fi surati An-Najm aya 3 na 4, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atamki kwa kufuata matamanio, haikuwa hayo anatamka isipokuwa ni wahya ambaye amefunuliwa yeye. Aya hizi mbili ni dalili kuonesha kwamba ni hoja maneno ya Mtume sallallahu kutumika katika sheria, kama ilivyokuwa Qur'ani yenyewe inatumika katika sheria. Kisha aya ya 44 katika sura An-Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim la'allahum yatafakkarun. Aya hii ndani ya sura An-Nahl 44 kwamba ni hoja ya kuthibitisha juu ya hadithi na kutumika hadithi katika sheria. Allah anasema wa anzalna ilayka dhikra, Na wakaongoka. Kule ina maana Mtume sallama kazi yake ilikuwa ni kuibainisha hii Qur'an, kuibainisha hii Qur'an. Sio pamoja. Mfano uko mbele, lakini hapa tumeamrishwa kudumisha swala, aqimu salata wa atu zakata, dumisheni swala na toeni zaka. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu sasa akawa anabainisha namna uswali, akasema swallu kama raaitumuni usalli. Tumeambiwa tuswali, wa kaifa nusalli? Kwa akasema swalini kama mnapenda kuswali. Na vile kwa swali Mtume sana, maswahaba kwa anaangalia yale matendo yake na mengine akafundisha. Sisi tuko pamoja bwana? Kwa sababu yeye ni litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili kuwabainishia watu kile kilichoshushwa kwao watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazi? Ina maana kwamba yeye anabainisha, maana yeye ule ubainifu wake, yale maneno yake ni sheria. Kwa dalili ya dhalika baini swala katika Qur'ani hakuna swala rakaa ngapi, wakati gani, lakini Mtume sallama bayana, na sote tunakubaliana swala itakayofuata hapa ni swala ya Isha rakaa 4. Akaja mtu akasema swala ya Isha rakaa moja, na akawa na swala rakaa moja kila siku anaingia msikitini Isha pia rakaa moja, yalla. Tutamwonaje huyo? Tutamwona huyu ni mwehu, akamatwa apelekwe Mirembe akachunguzwe. Sisi tuko pamoja? Kwa sababu asema hapa tutadumisha swala na kwa utaratibu gani? Bayanahu Nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo mwenye kubaini, muwadhih wa mufassir wa mubayyin lilQur'an. Aya nyingine, ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kile ambacho anachokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kishikeni, kichukueni. Wa ma nahakum anhu, ile ambalo au yale ambayo anakukatazeni, fantahu, achaneni nayo. Wattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqab, ya Allah ni mkali wa kuadhibu. Wa mina sunna, na katika sunna yenye kuonesha hayo hadithi ziko nyingi sana. Mojawapo an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosimuliwa na Jabir kwamba la'alla ahadukum yatihi haditha, huenda mmoja wenu akajiwa na hadithi, min hadithi, katika hadithi zangu, wa huwa yattaki'u ala arikatihi, aliyekuwa yeye ameegemea katika kochi lake. Fayaqulu, akaanza kusema da'una min hadha, bwana achana sisi na hizi hadithi bwana, ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, yale ambayo tutakayoyapata katika kitabu cha Allah tabanahu, tutayafuata, ama yale ambayo hayapo satufuati. Kwa huyu mtu huyu Mtume sana ametahadharisha na mtu huyu wa namna hii, wazi kwamba yeye anasema hatofuata isipokuwa kile ambacho kilichokuwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Mtume akasema huyu mtu watu wasije wakafanya hivi kwa kusema bwana ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, la, bali ndio mtu aseme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii.